Asiwe mrefu sana, asiwe mnene sana, awe wa kawaida na pia ni handsome.
Sijawahi kutana na hiyo sifa mpaka leo nilipofikia umri huu.
Jinsi tu alivyo, jinsi anavyovaa. Kwanza sipendi mwanaume anayesuka, nimemwona tu anasuka.
Napenda tu natural, sipendi makeup.
Yule alionekana kama mtu anaenda shamba, huyu anaonekana kama nani?
Kwanza yani da sijamuelewa tumbo lake da, yani hivyo yani.
Kwanza ningependa kumshauri kwamba rangi siku hizi zinanunuliwa.
Huyu sio mshangazi Andrew, nimepishana miaka 2 tu.
Da. Yani da sister, ah, uongo.
Mimi sijasoma. Sawa, kwa hiyo tunaweza tukafundishana tu.
Amesema anaona wewe una hekima, anaona kama vile ukiwa naye kwenye mahusiano anaweza kajenga na wewe familia mkatengeneza kitu.
Hawa dada wa kileo kidogo huwa wananishinda. Nishapitia sana changamoto ya dada kama hawa.
Mamu ni binti mzuri, nimependa alivyovaa, nimependa alivyo, ila tu kitu kimoja, kale ka ugonjwa kangu kale.
Andrew, naomba ujibu, wewe ni msela au sio msela?
Ya, kusema kwenye msela kuna wasela wa aina mbili. Mimi msela safi.
Wewe ni msela safi. Kwamba kuna msela safi na msela mchafu, si eti?
Jina na tattoo.
Jina na tattoo. Madam Kipepeo na tattoo.
Ndio.
Yaani alivyo tu hajanivutia kiufupi tu.
Short and clear.
Yaani hapo sina cha kuongea hapa kwenyewe nimeshalegea.
Aga, umeisha. Umekufa, umeoza. Nywi. Ah, wacha.
Uso mweusi.
Kwa hiyo unataka mweusi awe mweusi kama mweusi kama mweusi.
Yaani mweusi kabisa.
Naomba uniambie sababu ya kutokuwa na futuza.
Muonekano.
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 Sina piga wanaume wafupi afu weupe.